Makamu wa rais ni msaidizi wa rais. Hilo mimi nalifahamu kabisa na ni katiba yetu inavyosema, na mimi ni muumini wa kutetea katiba. Kwa nafahamu kabisa. La pili, nilisema mwanzoni kwamba makamu wa rais pia ni mwenyekiti wa fedha na mipango wa klabu yetu. Na mimi ninafahamu kwamba rais na vipaumbele vyake alivisema mwanzoni. Na mimi nilivyoanza mkutano wangu wa leo nilivitaja vyote alivyovisema jana na kwa namna gani mimi ni msaidizi wake bora zaidi kuliko hata ambaye labda anaonekana yeye kumchagua kwa siku ya jana, ambapo kwangu mimi wala halinisumbui sana. Vipaumbele vyake alivyosema jana, cha kwanza ni kuendeleza mradi wa Kigamboni, kwa maana miundombinu ya klabu, mradi wa Kigamboni, uwanja wa Kaunda, kuboresha jengo la klabu. Ambapo nimesema uwanja wa Kigamboni, mimi Suma Mwaitenda niko kamati ya ujenzi na miundombinu ya klabu yetu. Nimeshiriki kufanya tathmini, kutembelea eneo la mradi, kuandaa ukubwa wa mradi, kutafuta mzabuni, kufanya tathmini ya mzabuni, na mpaka sasa mkandarasi ameshapatikana wa kujenga uwanja wetu wa Kigamboni. Tuko kwenye majadiliano naye ya gharama kwamba tutamlipaje, kwa awamu ipi na lini. Kwa mimi naamini kwa uwezo wangu tu kwenye mradi mmoja tu wa Kigamboni ni msaidizi wake mzuri zaidi kuliko ambaye alimchagua. La pili, kwenye uwanja wa Kaunda, mimi ni mtaalamu mkadiriaji wa majenzi, naweza kufanya tathmini, naweza kubuni miradi, naweza kutafuta pesa kwenye ujenzi, naweza kusuluhisha migogoro kwenye ujenzi. Na mradi huu hapa una masuala mengi, kwamba kuna serikali ambayo ina maslahi kwa ajili ya bonde la Jangwani lilivyo. Kwa kuna mpango kabisa wa serikali na Benki ya Dunia. Kwa naamini lazima kukaa mezani kuona mpango wao ni upi na sisi tunawezaje tukaingia kwenye mpango kuendeleza eneo letu la Kaunda. Nikiri kwamba uwanja wa Kaunda una potential kubwa au una nguvu kubwa ya kuleta hela haraka ukijengwa kwa klabu yetu. Kwa hiyo ni kipaumbele ambacho na mimi nakisupport na niko tayari kufanya naye kazi kuendeleza uwanja wa Kaunda. Cha tatu kwenye miundombinu ni kuhusiana na ukarabati wa jengo letu la klabu. Na nilisema hata kwenye mkutano wangu wa waandishi wa habari, mimi kama mtaalamu kwenye ujenzi tumefanya tathmini ya ukarabati kwanza wa vyumba tu ambao mwaka jana tuliuzindua, ambapo ulikuwa tulitoa chumba cha mfano ambapo kwa chumba kina kitanda, kina friji, kina AC, mapazia mapya, tulitoa hii na sakafu ya zamani tukaweka mpya. Kwa hiyo ukiangalia ni kama chumba cha standard ya hoteli nzuri kabisa kiwango cha kati. Kwa ule mpango upo kabisa na gharama kwa kila chumba. Kwa naamini kama rais mpango wake ni kukarabati jengo letu, basi mimi ni mtu sahihi ambaye nimeasisi mpango wa ukarabati wa jengo kama ambavyo hivyo sasa hivi. Na hata kufanya tathmini kujua gharama zinazohitajika, utachukua muda gani, vyote mimi ni msahihi. Lakini kadhalika kwenye swala lingine la kuweza kukuza uchumi wa klabu yetu, mimi leo nimekuja nimetambulisha ajenda 2030 kwamba miaka 8 ijayo kama mimi Suma ninavyoitazama. Kwa hiyo naamini mbali na vipaumbele vya rais, kujibu swali lako, ni kwamba mimi nimekuja na masuala yangu na watazama manne. La kwanza, klabu lazima iwe na mali zisizohamishika. Klabu lazima iangalie na fedha kiasi gani muda wote benki. Klabu lazima iangalie ina uwezo gani wa kuwekeza au kuvutia wawekezaji. Lakini la mwisho, mnadai au mnadaiwa? Kwa katika kukuza uchumi au kuvutia wawekezaji, mwekezaji yeyote lazima atangalie mambo hayo manne. Kwa nikasema sasa mimi kama Suma kufikia 2030 natazama mambo gani? Kwa nikasema mambo mbalimbali kwenye uchumi wa mpira, kuweza kutumia soko la mpira ambao sisi tuna fan base kubwa kuweza kupata pesa kupitia merchandise, kutafuta wafadhili na udhamini mbalimbali. Lakini kadhalika nimesema kuweza kukuza thamani ya wachezaji, kukuza academy za vijana na kuuza, kuweza kukuza brand ili za wachezaji ili kuwa na commercial value, mwisho siku unavyomuuza au ina thamani zaidi ya ile ya mwanzoni. Lakini nikasema kuweza kusimamia mauzo ya tiketi. Tunacheza mechi nchi nzima. Juzi tumeenda kucheza mechi ya FA Arusha, uwanja ulijaa, wengine walikosa tiketi. Mechi ya kukabidhiwa ubingwa Mbeya kadhalika, uwanja ulijaa, watu wanakosa tiketi. Kwa hiyo unakuta kwamba ni tunawezaje sasa sisi kama klabu kuhakikisha kwamba tunaongeza mauzo ya tiketi kama chanzo cha mapato ambacho kipo tu, yani hakina mlolongo. Mashindano yote Yanga anacheza mechi zake za nyumbani, tunapata nini? Tunawezaje kufanya jitihada kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti mapato? Lakini mbali na hilo, kuweza kuona kwamba sasa ni kwa namna gani kama klabu tunaweza kuhuisha fan base ya vijana kwa sasa na kesho. Sababu ukiangalia kwa miaka 8 ijayo, tuna miaka 8. Sasa hivi ukiangalia kwenye database yetu vijana walisajili hawafizani kama wanafika 5,000 ambao ni wachache katika watu 35,000 kwa takwimu za karibuni, labda kama itakuwa imeongezeka. Kwa Tanzania ambayo ina watu chini ya miaka 34, karibu nusu ya watu milioni 60, nusu zaidi ya robo, nusu na zaidi ni vijana. Sasa kama tuna watu 3,000, ina maana tuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo ni kuweza tunavutiaje vijana kuona kwamba si tu kusema mimi ni mwana Yanga, lakini awe na kadi ya mpenzi au ajisajili kuwa mwanachama. Kwa hiyo ni chanzo kingine cha mapato ambacho kipo.